Kumbuka dada huyu.
Amen.
Wangapi unakumbuka vizuri? Weka mkono kama unamkumbuka. Kama mkumbuki wewe nyamaza. Dada huyu alikuja nafikiri mwaka gani?
Yes, 2023.
Nilikuonekania lini? 23 mwaka jana. Ulikuwa umefungwa na madhabahu ya bibi.
Eh,
Madhabahu ya bibi ikutaka ubebe mtoto.
hapana.
Hivi unanielewa vizuri? Kuna mtu anaelewa kweli mahali hapa? Sema mwanangu hapa. Sikia, kuanzia leo nikishaongea na watu warudi nyuma kidogo. Dada huyu alikuja, wametafuta mtoto wameshindwa kupata kabisa. Wanaenda shambani hakuna kinachoota. Akaja hapa nikamweleza, nikaonyesha, nikamwambia dada, kinachokutesa ni madhabahu ya bibi. Bibi yako, mama yako alizaa nje ya ndoa. Bibi yako alizaa nje ya ndoa. Hii na madhabahu inadai unatakiwa uzae mtoto huyu, mtoto mwingine unatakiwa upate nje ya ndoa, upate kwa mume mwingine. Yaani uachane huyu mwanaume upate mwingine. Mama, ilikuwaje?
Yaani mama yangu alituzaa tuko wanne.
Mama yako alizaa watoto wangapi?
Tuko wanne.
Wanne.
Eh,
Katika wale watoto wanne, kila mtoto na baba.
kila mtoto na baba yake.
Kila mtoto na nani?
Na baba yake.
Na baba yake.
Na mimi pia hivyo hivyo.
Ilitakiwa hivyo hivyo.
Eh,
Ulizaa mtoto nje, mtoto wako wa kwanza.
ndio. Eh,
Wa pili ukaja ukazaa na huyu mwanaume sasa hivi ulioko naye.
ndio. Sasa kuna siku bibi akanitafuta. Kuna siku bibi akanipigia simu.
Baada ya maombi hapa, ukaona garagara unakula udongo.
Ndio.
Haujui kinachoendelea.
Hapana. Akaniambia hivyo mwanaume amekupa dawa.
Anasema
Huyo mwanaume amekupa dawa maana hairuhusiwi kuwa na ndoa.
bibi anakuwa bibi mzaa mama.
Ndio.
Jamani, muangalie madhabahu. Unashangaa binti anazaa nyumbani, anazaa watoto. Unafikiri anapenda? Wakati gani madhabahu? Ni madhabahu. Na kama utawahi kuivunja unashangaa tu kuna vitu vinakutokea hujajua. Bibi yake mzazi, mzaa nani? Niliomba hapa akawa anaongea akimtaja nani? Amefika nyumbani bibi yake anampigia simu anamwambia, hivi wewe huyo mwanaume amekupa dawa gani?
Akaniambia hata ukikaa naye utaka uzae mtoto mwingine.
Hata ukilala naye
Hata ukiishi naye utaka uzae mtoto mwingine, ni huyo huyo tu wa pili.
bibi anakuambia
Labda umwache huyo mwanaume uende kwa mwingine.
labda
Umwache huyo mwanaume uende kwa mwingine.
yaani ukaolewa na mwanaume mwingine ndio utabeba mimba.
Ndio.
Sema kila madhabahu iliyoko nilikozaliwa ivunjike.
Kila madhabahu iliyopo
Sema madhabahu upande wa mama, upande wa baba, leo tunavunja kwa jina la Yesu aliye hai. Sema najitenga na hiyo madhabahu, madhabahu ya mila, madhabahu ya kutozaa, madhabahu ya kuzaa watoto nje, nakataa. Umeona hicho kitu? Cheki maisha ya mama yako, cheki maisha unayoishi. Uko tayari kuvunja madhabahu? Kaendelea kukwambiaje? Hautazaa.
Sitakaa nizae. Lakini ile mwaka 2023 tarehe 17 mwezi wa 11 nilikuja kutoa sadaka ili nitenganishe na ile madhabahu isinifuatilie.
Mpaka tarehe unakumbuka mwanangu.
Yule mume wangu mwezi wa 12 alipokuja tarehe alipokuja nyumbani.
Juzi alipokuja tumemuita. Sweetie, sweetie, sweetie. Acha ushamba wewe. Jina lake Yesu. Amen. Juzi alipokuja mwezi wa 12, tuliomba mwezi wa 6 mwaka 2026.
Ndio.
Nikakwambia sasa mama muite mzee. Akakwambia kwanza mama mkwe wako yuko wapi leo atoe ushuhuda vizuri. Akasema nitaenda kumuita, nitaenda kumuita, tunataka mjukuu. Yuko wapi leo?
Hayupo.
Nilimwambia kamuite kijana wako aje. Kwa sababu tayari tumeshavunja madhabahu, tumeshafagia njia, lakini sasa sio Elisha. Wala sio mtu mwingine. Tunataka baba mwenyewe mke aje aoteshe. Mwezi wa 12 alikuja na nimemwona kanisani. Nini kimetokea mwanangu?
Sasa hivi nina ujauzito.
Ndio umesukuma bila.
Wewe. Eti ananitumia message jana, ananiambiaje? Anatuma message yangu. Baba, sasa mbona uniombea mbona haingii sasa? Mimi sijasema, yeye amenitumia nini? Ananitumia message kwamba baba, sasa mbona haingii? Huku nyumbani naambiwa, jamani vipi? Miaka 5 mtoto amekuwa vipi? Uliponitumia message nikakujibu.
Kila siku nilikuwa nakusumbua, mbona sasa mzee anakuja analima hata mimba haingii.
Hebu simama mwanangu. Hebu ongea na hiyo mikono. Yaani jamani mimi ananisumbua mimi, eh? Nikutawanyishe tu uende nyumbani. Sema fire. Sema fire.
Haya.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Amen. Hebu ongea basi, simama, angalia huko. Angalia kuna watu wanataka kukuona. Unamtumia msalafu afanyeje?
Yaani nilikutumia message nasema mbona saa baba akija analima shamba lakini mbona mimba haingii kwa nini?
Unaniambia nini hivyo?
Wewe ukaniambia omba Mungu siku bado.
Siku bado. Mwambie alime tena.
Ndio.
Akalima tena.
Kabisa.
Na ndizi ilikuwaje mwanangu? Ilikuwa tamu eh? Baba, ukija kwa Elisha utacheka tu. Ungeona tu namna mama una mashetani wewe. Biblia inasema mpe aliye karibu kirefu ya isahau nini? Kija hapa nakupa neno, unasahau shida, unasahau tabu, unafunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Mwanangu, na mvua alikuja mwezi wa 12.
Alikuja.
Shamba imelimwa sawa sawa. Na nilipokuambia bado saa subiri imetokea.
Kabisa.
Naona sasa hivi na dira imekuja.
Imetokea.
Wale nilioombea mbebe mimba mwache haraka, inakuja. Natamka leo unayetaka mimba jiungamanishe na huyo, pokea. Sikiliza, watu unaposikia wametendewa, nawe changamka. Sema kwa ushuhuda huu. Mbona unacheka sana? Mbona unapakua? Eh? Nini? Endelea. Uko mzima? Kabisa. Okay. Kwa sasa hivi una mimba mwanangu. Nani amefanya?
Ni Yesu amefanya.
Sema basi Yesu. Hebu niambie habari ya bibi yako aliyekuambia utazaa, yuko wapi?
Hajawahi hata kunitafuta.
Eh?
Hajawahi hata kunitafuta.
Hajakutafuta tena.
Hapana.
Kimya.
Kabisa.
Waliosema utapakata, waliosema utajenga, madhabahu za kuzimu za huko kwenu, na itabiria ni uongo. Sema wrong number. Na sasa hivi mama mkwe anasemaje?
Mama anafurahi.
Anarukaruka? Wewe acha bwana.
Kabisa. Maana kipindi kile alikuwa anasema nimeweka njiti.
Mama mkwe anakuambia umeweka njiti maskini ya Mungu.
Ile ambayo nilikaa pia ilipofika miaka 2 sasa takiwa utafute mtoto mwingine. Alisema si kwa Steve ameweka njiti.
Ameweka njiti.
Mimi nikamwambia hata sijaweka. Maana sikujua kama kulikuwa na madhabahu.
Sijaweka. Hey, ulikuja kujua hapa.
Ndio. Kwa namshukuru Mungu.
Kweli unamshukuru Mungu. Unafurahi sasa. Na mumeo anasemaje?
Ndio. Anafurahi kabisa.
We. We acha bwana. Nakutamkia pokea furaha kama udada. Nakutamkia pokea furaha kama udada. Nakutamkia pokea furaha kama udada. Sema basi fire. Miaka mingapi yule wanaye?
Ni wa 2017.
Kwa hiyo miaka mingapi?
Miaka 7 anaingia.
Miaka 7. Hebu angalia madhabahu inavyofunga. Muone madhabahu. Mtoto yani ana miaka 7 anatafuta mtoto. Na madhabahu bibi yake anamwambia wewe mamaka alizaa na kila sema basi kila hivi naongea na watu hapa, nyanyuka nenda nyumbani, go home. Alafu yeye amekuja kwa mama aliye naye, mtoto wa kwanza ambaye anaye kwa huyo mama ambaye maana ameolewa tu na mtoto wa kwanza, ametoka kwa mume mwingine. Alipofika kwenye hiyo boma faster faster ikaingia mtoto mmoja. Ilitakiwa aondoke tena kwenye hiyo boma atafute mwanaume mwingine ampigie mimba. Huko akimaliza aende kwa mwingine ampige mimba.
Alafu angalia, nimeomba hapa siku ni kwamba hawezi kusema vizuri. Nilipomwombea siku hiyo mwaka jana, mwaka 2013, 2023, nilipomwombea amefika nyumbani, bibi yake akamwambia, alikwambia unaenda kanisa gani?
Aliniambia unasali kanisa gani? Maana uliponiombea kule akinitafuta.
Nilipokuombea kule akakutafuta. Yaani nilipoomba hapa kule runinga zikaonyesha huyu dada madhabahu inaharibika kule. Leo nitatamka neno ulikotoka, madhabahu za mashetani yalipuke. Angalia mtu amekaa tele. Natamka nikiwa naongea hivi, madhabahu ya mama mkwe, madhabahu ya baba mkwe, madhabahu ya mashetani, madhabahu ya mashemeji, madhabahu ya kichawi. Nyanyuka, angalia mtu amekaa, sisi wapiga makofi hawa. Natamka kinabii. Hivi mimi wewe umekuwa yaani una kilo ngapi? Yaani nataka kunyanyuka kwenye kitu kusema receive it basi. Kupokea basi kwa shangwe. Hivi unajua siku mimba ina unajua ngoja nikwambie, hebu kaa. Niseme nisiseme? Hivi unajua ukinunua hata mimba ingii. Ukiwa tunanunua hivi, hakuna kitakachoingia. Lakini ukifurahi tu inaingia. Sasa simaanishi hiyo mimba unayewaza wewe. Ukifurahi tu kasema baba I receive it. Mimba ya uzima inaingia, mimba ya kazi inaingia, mimba ya afya inaingia, mimba ya baraka inaingia. Na ukasema napokea.
Amen.
Sasa unamtamkia mtu kitu kikubwa. Amen. Amen. Nikuweke wapi? Nikuweke wapi sasa? Ndio maana watu wanakuja, wageni wanapokea siku hiyo wanaondoka. Sema kwanzia leo sitafanya mchezo.
Kuanzia leo sitafanya, pokea vitu vyangu.
Napokea vitu vyangu. Akakwambiaje unasali kanisa gani?
Uliponiombea hapa sasa kule sana najua, akaniambia hivi Stella unasali kanisa gani?
Yaani nilipoomba kule anajua tumekuombea.
Maana Bwana amenitafuta anioni tena.
Anakutafuta kuoni live.
Hapana.
Anakuambia nakutafuta siku, angalia runinga za kichawi zilivyo. Yaani naombea mtu hapa kule amechomoka kwenye mitandao ya kuzimu. Anamwambia nakutafuta sikuoni. Hivi unasali kanisa gani? Hivi umewahi kuona uchawi kweli au unafikiri tu? Leo nakuchomoa walikokuweka.
Amen.
Leo nakuchomoa kwenye sikrini za kichawi.
Amina.
Leo nachomoa nyota yako ilikowekwa. Wakikutafuta wasikuone tena, waone michele tu. Wakikutafuta waambie wrong number. Huyo dada ameshachomoka anaondoka na mimba. Huyo kijana ameshachomoka anaondoka na kazi. Huyo dada ameshachomoka anachomoka na nyumba.
Madhabahu yake imeharibika, maana sasa hivi anipate hata akitafuta. Yaani anipate hata akinitafuta.
Hakupata hata kukutafuta.
Hapana.
Akakwambia unasali, ukamwambia unasali wapi?
Na mwambia nasali kanisa la Pentekoste. Kasema kwa hiyo kanisa ni moto, maana umeharibu.
Kakwambia ni moto.
Ni moto.
Angalia huyu aliyekaa kama kibweke kibweke. Angalia huyu aliyekaa kama vile anajua. Akakwambia hilo kanisa ni nini?
Hilo kanisa ni moto, maana hata akitafuta anipati.
Vitu vyake vimeharibika.
Ndio.
Live.
Kabisa.
Anakupigia simu live. Bibi yako yuko wapi?
Ni Morogoro.
Morogoro. Morogoro. Haya, nguvu ilisafiri tukiwa hapa ikashuka Morogoro. Sembuse ulikotoka na ituma nguvu hii. Hivi najichosha na watu ambao nikutamkie nisikutamkie? Nitume nguvu hii iende umbali kiasi gani? Fikiri mtu yuko Morogoro anamwambia sikuoni. Kuna mitandao mama inakufuatilia. Ukifunga unafuatiliwa. Ukinunua kitu unafuatiliwa. Mimba ikiingia tu nasema chomoa hiyo. Unafuga chomoa hiyo. Leo nakutoa kwenye runinga zote za kichawi. Leo nakuchomoa kwa damu ya mwana kondoo. Angalia mtu amekaa, my God. Wewe kama ulitegemea nitaomba kama siku zote utabaki. Nachomoa afya yako popote pale. Nachomoa narudisha. Nachomoa hayo maduka ambayo umekuwa ukibeba, nachomoa na kurudishia. Nachomoa mume wako kwenye ulevi, runinga za ulevi hazitamuona. Yuko Morogoro.
Ndio.
Akakwambia hiyo kanisa ni nini?
Ni moto.
Kwa sababu
Vitu vyake vimeungua, vimeharibika
leo umechomoka huko.
kabisa.
Leo unaitwa mama Kijacho.
Amina.
Hivi ulikuwa unajisikiaje kweli kipindi kile?
Miaka mingi.
Miaka mingi. Miaka 7 sio kidogo mama wewe.
Sio kidogo hizo.
Ni hatari.
Amen.
Sina mwingine ila wewe.
Mimi nakupenda.
Na mimi pia nakupenda.
Kweli?
Kabisa.
Hebu nibusu. Unamwambia mwanangu mtu ambaye hapa amekata tamaa, anajiona haiwezekani, sijui. Maana ulikuwa unanisumbua.
Mimi mwenyewe nilikuwa
Yaani nilikuwa nikimuombea leo. Ikipita wiki ngapi? Message. Baba sasa mbona nalimu hamna? Anakuja. Yaani anakuja nasimama hapa nikimwangalia nasema Mungu wangu saidia. Namnyokia. Mwanangu vipi? Siku moja nikimpiga mbele pia. Bado madhabahu ipo. Siku nyingine pia. Sasa mama, wewe sikia bana. Mimi Mungu ananiambia tayari mimba imefanyaje? Nimeshaingiza neno la kinabii. Tayari unayo mimba. Akienda hivi, baba amekuja, namuuliza vipi? Na kuna maswali nilikuwa namuuliza siwezi kusema ni watu. Vipi? 1 2 3 vipi? Ni baba ni Sasa nini? Sijui. Nikamwambia sikiliza wewe. Majira kama haya, mwaka 2024 kuna kitu kinakuja. Kuna kitu kinakuja. Kimekuja kijaja. Kimekuja kijaja. Sema waongo waliosema sitafika. Wangapi wanajengwa na ushuhuda huu dada? Wangapi wanainuliwa na ushuhuda huu dada? Huyu Mungu aliyevunja madhabahu akaweka mimba, atashindwaje kukupatia kazi? Atashindwaje kukupa mtaji? Atashindwaje kukupa nyumba? Atashindwaje kukuponya wewe? Atashindwaje kufanya na uolewe? Huyu Mungu mwacheni aitwe Mungu. Miaka 7 jamani sio mchezo. Tena miaka 7 ambayo umefungwa, manake kama sio madhabahu la asingekuwa na mtoto. Aise. Kwa hiyo sasa hivi na raha. Naona hata mpaka sasa hivi natabasamu. Alikuwa ameisha jamani. Usimuone sasa hivi mpaka mashaka yanapanda panda. Yaani alikuwa ameisha. Mume wake siku moja akanitumia akaniambia, baba sasa mbona mume wake? Baba sasa mbona mambo bado basi bado. Jamani tuna mambo mengi. Mimi ni baba na siogopi kuongea. Mbona mkienda kwa daktari mnapijuliwa pijuliwa sawa sawa? Mbona kwa mtumishi wa Mungu? Bali mtumishi wa Mungu ni daktari. Tena daktari wa ulimwengu wa roho. Ayai. My God, nakupenda mwanangu. Na siku hizi umeshajua kuvaa cheni. Na hii wax shilingi ngapi? Ni wax inaitwa nini? Unataka mtoto gani?
Mtoto wa kike.
Unataka wa kike? Una majembe mawili.
Ndio. Amina.
Oho. Unamwambiaje mwenzako ambaye yuko hapa anakusikiliza, anasema hata mimi nilitamkiwa.
Mimi mwenyewe hata nilikuwa sina amani, sina imani, kwa hiyo waamini madhabahu inaponya.
Wewe mwenyewe ulikuwa na imani.
Sina hata.
Kwa hiyo ulikuwa unanyonya mimi.
Yaani nilikuwa sina kweli.
Unatumia tu imani yangu. My God.
Kwa hiyo waamini kuwa madhabahu inaponya.
Kwa ulikuwa nakwambia utapata, unasema ati wapi?
Kabisa.
Miaka 7 uliwahi kwenda wapi na wapi? Ulipelekwa kwa Kosora ni nani au hujapelekwa wewe na mama?
Hapana, mimi sijapeleka.
Ni kukaa tu. Na huyu dada jamani, hiyo madhabahu ilikuwa inamtesa. Alikuwa anaona hedhi. Yaani na angalia mwili wake, damu ya, ni kweli.
Ni kweli.
Kwa madhabahu ilikuwa inaishi kupitia damu yake. Lakini tangu nimekuambia haipo. Kuna siku alikuja kanisani, yani nikaonyeshwa amekaa kwenye kiti, hafai.
Hapana.
Hivi unakumbuka?
Ni kweli tulikuwa kule chini.
Nikakwambiaje?
Yaani kaniambia mbona naona damu?
Mimi nikwambia naona damu. Haya macho naye Elisha ni balaa. Yaani una nguo zake alafu vitu naona damu. Na ni kweli ulikuwa na damu?
Nilikuwa na damu, nimekaa kwenye kiti kila saa nagusa kiti kama damu zimemwagika hapo kwenye hiyo kiti.
My God. My God. Jamani hii madhabahu inatibu. Jamani hii madhabahu inatibu. Wangapi wanaamini madhabahu inatibu? Mashetani wafe tu. Kwenye ulimwengu uliotoka wafe tu. Kila chungu iliyozikwa ipasuke leo ufikapo nyumbani. Shika ninachosema maana utaikuta. Sema nitaikuta. Damu ya ilikuwa inakutoka mwanangu.
Ni kweli.
Nikakunyanyua nikakutamkia neno.
Kanitamkia kweli nilipona, sijawahi kupata tena.
Nikakwambia ikauke. Sasa hivi ikakauka, nikakwambia ukaangalie mama Elias. Nilikuwa nini? Nikwambia na mama yupi nimekwambia ukaangalie.
Nilikuwa mama Elias.
Sasa hivi ikakauka.
Kabisa. Sijapata tena hiyo tatizo.
Nimetamka neno.
Ndio.
Nikakwambia kajikague sasa hivi.
Kabisa.
Nimekunyanyua ibadani.
Ndio.
Nikakutamkia neno moja. Nikakwambia Ingia uani, kagua kama damu bado inatoka. Ameenda akasema imekata. Sasa kwa nini usiamini? Naweza nikatamka tatizo lako likakauka. Useme mwenzako mwambie amini, tatamka itakauka. Oh, oi, hebu nyanyua mikono. Na furaha jamani. Wale ambao nimewatamkia wabebe mimba wako wapi? Hebu wasimame chapa. My God. Hey, wewe kwanza wako wapi? Na wewe umo? Wewe umetokea wapi? Nimekutamkia? Au ndo mara ya kwanza?
Hapana, nataka mtoto ya kiume.
Maanishi kucheka vizuri. Unataka? Sema madhabahu inaponya. Sema madhabahu inainua. Sema madhabahu inarudisha. Wewe una muda gani? Miaka mingapi?
4.
4. Hujafika hata alipofika huyu. Wewe?
5.
5. Bado hujafika alikofika. Bado hamjafika. Na ndo nyewe ndo mnalia kabisa. Mnalia kabisa. Sasa mnataka kupokea nini? Nimeshakutamkia mbegu iko tumboni kwenu. Wewe kwanza wewe nakuombea alafu bado unapita kwenye mikiki na maneno mengi na ukakata tamaa. Mume wako yuko?
Yupo nyumbani.
Kwa nini aje naye aje siku hizi? Au sijajua baba wanakuaga na shida gani? Maana wamama tu ndio wana shida kubeba mimba wakati hata wao wanatakiwa kupambana. Na kuna watu wanasema wamama wanatangatanga ndio wenye mapepo. Wamama hawana mapepo, wanaume wana mapepo sawa sawa. Na mwanamke anakimbia kwenye maombi kwa sababu imeshaandikwa, yeye uzao wako utamponda shetani kichwa. Ndio maana shetani anamwandama mwanamke sawa sawa. Kwa hiyo kikwambia mwambie wananiandama kwa sababu mimi ndio shujaa. Kwa hiyo natafuta shujaa, anatafutwaga sawa sawa. Sema basi amina kama unanielewa. Mama, njoni hapa. Wewe ni shujaa leo. Wewe ni shujaa, shusha tu mikono. Yaraje. Mama, umekata tamaa. Na wewe njoo basi. Unataka nini? Unataka nini? Watoto wa kiume.
Wa kiume.
Unataka nini? Mume wako yuko wapi?
Hayupo nyumbani.
Yupo nyumbani. Sasa wewe tukifungua neno leo, nani unataka kuleta madhara wewe? Atakuja lini?
Yeah.
Umetokea wapi? Sawa. Wewe walikwambia hospitali una shida gani?
Waliniambia nina maji kwenye mayai.
Una maji kwenye mayai.
Ndio.
Na ulienda kila mahali kutafuta matibabu, wanakwambia
Wananiambia tu ninayo shida.
hiyo shida. Kwa hiyo ni kwamba haubebi mimba wewe kabisa.
Ndio.
Una mayai, una maji kwenye mayai.
Ndio waliniambia.
Hayo maji yamesababishwa na nini?
Sijajua sasa.
Haya, kwenye familia ya kwenu mama yako alizaa vizuri?
Ndio.
Ndugu zako?
Wamezaa.
Dada zako?
Wamezaa.
Wewe?
Wamezaa vizuri kabisa.
Wamesema shida kwenye tumbo lako ni nini? Lakini